Oya, wewe unaojiita konki, sijui ukoki, sijui ukoki ya maji. Sawa.
Mamba, dudu baya, oili chafu, konki, konki, konki master. Huu ndio muda mwafaka kutaja listi ya kwanza ya mashoga walio kwenye vyombo vya habari. Mange, Mange, Mange Kimambi. Siwezi kushangaa kutetea mashoga kwa sababu hata watoto wako Marekani wako kwenye shule ya mashoga. When you touch me, you touch God and don't mess up. I am Konki, Konki, Konki.
Unaambiwa kwa sasa hivi vita imemgeukia, sio tena Dudubaya na Mange Kimambi tu, bali mpaka Dudubaya pamoja na Harmorapa. Kupitia ukurasa mkubwa zaidi wa Instagram wa Mange Kimambi ambao anamuonesha Harmorapa akiwa anamtukana matusi ya nguoni Dudubaya mara baada ya kuonekana ya kuwa Dudubaya alikuwa amemkashifu Harmorapa.
Oya, wewe unaojiita konki, sijui ukoki, sijui ukoki ya maji.
Sasa unaambiwa kuwa kile kibao ambacho kilikuwa ni cha Mange Kimambi pamoja na Dudubaya tu akitahamia kwake Harmorapa pamoja na Mange Kimambi, kwa pamoja wote hawa wataanza kupambana na Dudubaya, na stori kamili yote ilikuwa iko namna hii hapa.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Konki konki konki, tunasema ni msemo maarufu zaidi ambao umekuwa ukitumiwa na Dudubaya katika kumtukana Mange Kimambi, na ndo msemo pekee pia ambao kwa siku ya leo tunakutana na Harmorapa akiwa anamtukana Dudubaya matusi mazito
Oya, wewe unaojiita konki, sijui ukoki, sijui ukoki ya maji. Sawa.
zaidi. Kwa mfano, Harmorapa amesema kuwa kitendo cha mwanaume mwenye misuli kama Dudubaya kuweza kubishana na Mange Kimambi tayari huo nao ni dalili ya ushoga, akijaribu kumaanisha ni dalili ya mwanaume kuweza kutumika ama kufokonyolewa, kama ambavyo Dudubaya amekuwa akitumia huo msemo. Of course ilikuwa namna hiyo hapo. Sasa leo ni kwamba kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameweza kuposti video ambayo inamuonesha Harmorapa ambayo unaweza ukawa unaiona hapo juu. Na kupitia hii video ndo sehemu pekee ambayo mpaka kufikia muda na wakati kama huu hapa tunakuja kuona namna ambavyo mambo yamekuwa ni moto. Ngoja nikuambie tu vitu vichache, kisha baada ya hapa nitaiachia hii video uisikilize kama hujaisikiliza. Lakini Mange Kimambi ameweza kumsifia Harmorapa kutokana na juhudi ambazo amezifanya kama sehemu ya kumtukana Dudubaya na kama sehemu pia kumdhalilisha Dudubaya, kwa sababu Dudubaya anasemekana kuwa yeye ndo mwanaume pekee ambaye anabishana na mwanamke, yani Mange Kimambi, na hilo ndo jambo pekee ambalo ameweza kulitumia Harmorapa kwa ajili ya kumpiga Dudubaya katika masuala ya maneno tu peke yake, kwa sababu ukija kusema katika masuala ya ngumi, Harmorapa amekili wazi wazi kwa kusema kuwa ukija kusema kwenye masuala ya ngumi, najua kabisa mimi siwezi kushindana na wewe. Ni vile kwa sababu nina uhakika unanizidi katika hilo, lakini baba, mimi sigombani na wewe kwa ngumi. Yani mimi ukitaka kunichokeza, nyumbani kwetu ni kule Mtwara tu, mimi ninaenda ninakuroga, na mara baada ya kukuroga tunaona ni nani ambaye anakuwa ameshinda. Na hiyo ndo vita pekee ambayo imeweza kutumiwa na huyu tunayemuita Harmorapa.
Hapa Hamo Mapenzi akiwa ni anajaribu kuongea na yeye namna ambavyo ameguswa na kile ambacho kimeweza kujitokeza siku ya leo. Naomba nikugusia kitu kimoja tu, nini ambacho Mange Kimambi amekisema juu ya hii posti ya Harmorapa mpaka kufikia hatua ya kuweza kuiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Mambo yalikuwa yako namna hii hapa. Nyembafu Harmorapa wewe, na kuozesha wema, umenifurahisha ise. Yes, si anajiitaga anajua kutafuta kiki kwa majina ya watu, na wewe itafute kiki, is he pumbavu? Akawa ameuliza swali kwa namna hiyo hapo Mange Kimambi, na kisha akawa ameamua kuendelea kwa namna hii hapa.
Pepo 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 la uvivu, la magonjwa, pepo la uchawi, la majini, pepo la
Alafu usijali jina langu limekaa kama miti shamba fulani hivi. Hata Dudu mwanzoni aliniita Mange, na wewe utajifunza Mwayego, unajua like that way. Alafu Dudubaya alivyomuonaga yule bouncer kamchamba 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 namna fulani hivi, akamwanika na kumwambia kuwa wakutane live, ila atamwacha yule bouncer na kumwogopa ili aweze kumsaka Harmorapa usiku, na kisha mwisho wa siku anawabebe zake na yeye vile vile. Kama we kweli ni konki na konki master,
Yo mamba Dudubaya oil chafu konki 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 master.
wewe na yule bouncer ndo uende kwa Harmorapa, usiweze kumwacha. Ukimwacha yule bouncer ukamtafuta Harmorapa, basi wewe ni choko tu na huna ubabe wowote ule.
Kutokana na kwamba na mimi mashoga wamekuwa wakinisumbua sana, nimeona na mimi leo nimependelea na mimi leo nichukue fursa hii kutaja listi ya mashoga ambao huwa wanasumbua sana. Lakini kwa kwanza leo nitaanza na shoga mkubwa kabisa ambaye huwa anasumbua mimi, kwa sababu kwanza huyu ni mtu maarufu, nadhani watu wengi mtakuwa mnamjua. Shoga huyu kwa majina yote mawili anajulikana kama, nadhani kama Godfrey Tumaini, sijui ndio jina lake halisi, lakini aka anajiita Dudubaya. Ingawa kwangu mimi namuona ni mrembo tu. Sasa mimi nasema kwamba Dudubaya ni shoga, na kama anabisha hichi mimi ninachokisema au atakataa, mimi naomba aende akapimwe, na ikithibitika kwamba anayo malinda yote, mimi niko tayari.
Alafu Dudubaya alivyomuoga yule bouncer kamchamba, kamwanika na kamwanika, na kisha akamwambia wakutane live ili aweze kuona ni nini ambacho kitamtokea. Lakini sasa Dudubaya anajua tu yule bouncer kwa kumwogopa atamwacha na kuanza kumsaka Harmorapa usiku na mchana ili aonekane yeye ni mbabe, kumbe yeye pia ana wababe wake vile vile. Kama wewe kweli ni Konki Master, kaanze na yule bouncer ndo uende kwa Harmorapa. Ukimwacha yule bouncer na kumtafuta Harmorapa, basi we ni choko tu na huna ubabe wowote ule. Of course hizo ndo comment na ndo kile ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. It has video ni mimi nina kazi moja tu kukuletea kila update ambayo inajitokeza TZ na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa kila mmoja ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia hapa ndani ya HBTV. Jiandae, next time tutaanza kuanzia siku ya Jumatatu, tutaanza rasmi kabisa ku appreciate kila mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele kutu appreciate ndani ya HBTV. Bit House Billion, that's my name, na tukutane next time, I mean for the new news.
Oya wewe unaojiita konki, sijui ukoki, sijui koki ya maji. Sawa. Unasema miko hadi, sawa, miko hadi. Au nimtaje mtu ambayo nilikukoadia akaenda kufokonyoa malinda. Alafu siku zote kubishana na mtoto wa kike, kubishana na Mange Kimambi, huo hizo ni tabia za wanaume ambao wanafokonyolewa. Kiubabe, kingumi utanishinda, ila mi ni mchawi kaka, nitakuloga. Nimetoka Mtwara mbali mbali sana. Alani kulima mizizi kama yoyo. Oya wewe unaojiita konki, sijui ukoki, sijui koki ya maji.
Sawa. Unasema miko hadi. Sawa, miko hadi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.